Watumishi wengi sana huwa wanapokuwa kwenye madhabahu waje wakanyage mafuta au wakanyage maji, lakini wewe umekuwa na vitu vya tofauti sana, hatukuoni ukifanya hivi vitu.
Watu wanapokea tupokea maji, pokea nini? Jitahidini sawa, wapokee maji, mafuta, lakini na dhambi waambie waache. Sio mtu anapaka mafuta aenda
Ni PTVTANZANIA kwa mara nyingine tunakutana ndani ya channel yako namba 1 ya mjini TV Tanzania, na leo tunaye Nabii Tito, mtumishi wa Mungu ambaye ana comment nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu sasa hivi wamekuwa wakimfuatilia kwa umakini zaidi kwa vitu vyake ambavyo anavifanya na unabii wake jinsi anavyovifanya katika utumishi wa Mungu. Leo tunaye kuongea naye vitu viwili vitatu ambavyo vimetokea hivi siku za usoni. Mtumishi, habari yako?
Salama kabisa. Jambo.
Sijambo kabisa. Kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Amina, amina, amina.
Leo kama PTVTANZANIA imekuwa ni wakati sahihi, tukaona tukufuate ofisini kwako ili mradi tuweze kuongea vitu hivi ambavyo vinatokea katika taifa letu kwa sasa hivi. Tumeona siku tu ya jana kuna watumishi wa kiserikali wakiteguliwa katika nyadhifa zao, na pia tumeona vitu vingi tu vinaendelea kwenye serikali. Kama mtumishi wa Mungu, nadhani hivi vitu unaviona kwa umakini kabisa, unaweza ukavizungumziaje?
Vitu kama hivi mimi kama mtumishi wa Mungu kwanza natupia lawama hata kwa viongozi wa dini sasa. Asilimia kubwa viongozi wa dini wanahubiri utajiri tu, hawahubiri kukemea dhambi. Kwa hiyo hii nayo inasababisha watu wanakuwa wanajisahau. Kwa sababu tukikemea dhambi vizuri kabisa, watu watajua kwamba Mungu hapana, hapendi hichi, hapendi hichi. Kwa hiyo hicho ndo mimi kinaniumiza sana nabii, lakini nataka tu watu wajue, ukiwa kiongozi wa serikali, taasisi yoyote, ujue wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu unatakiwa utende kile kinachompendeza Mungu. Ujue watu wanachukulia kama Chama cha Mapinduzi ni chama cha kibinadamu, lakini Chama cha Mapinduzi sio chama cha kibinadamu. Maana ukifuatilia hata kwenye maandiko, maana ukifuatilia kwenye maandiko matakatifu, Chama cha Mapinduzi kilikuwepo kabla binadamu hajaumbwa. Ndio maana kinaitwa Chama cha Mapinduzi matukufu. Yaani ukisikia matukufu kuna nguvu ya Mungu pale. Kwa hiyo watu wanachukulia kama chama cha kawaida. Kwa hiyo mimi leo inaniuma sana kwa sababu ukiangalia duniani hakuna chama chenye nembo kama ilichokuwa nacho Chama cha Mapinduzi. Nembo yake ni nembo ya kimungu kabisa. Kwa sababu ukisoma Biblia, siku ya tatu ni siku ya uzima sana. Siku ya tatu, hata Yesu alifufuka siku ya tatu. Yona alitapikwa katika tumbo la samaki siku ya tatu. Kwa hiyo siku ya tatu ina siri, na ndio maana Chama cha Mapinduzi kilianzishwa na Mungu siku ya tatu. Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru na giza. Siku ya pili akaumba mbingu na bahari. Siku ya tatu akaumba ardhi na majani. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ni kijani, kwa hiyo iliumbwa siku ya tatu. Kwa hiyo hata katika utawala tuliotawaliwa na Waarabu na wazungu, mara tatu yetu tukapata uhuru wetu. Kwa hiyo kuna siri. Kwa hiyo mimi hilo inaniuma kwamba watu wanachukulia kama kusanyiko la Chama cha Mapinduzi, kusanyiko la serikali hapa ni kusanyiko la shetani. Hapana. Dunia nzima wanaiangalia Tanzania kutokana na Chama cha Mapinduzi kwa sababu kuna siri ndani yake.
Na kutokana na vitu ambavyo huwa unavifanya, huwa unaonekana muda mwingi katika uongeaji wako huwa unakisifia sana Chama cha Mapinduzi. Watu wanafananisha labda umekuwa ni mtumishi ambaye unaingia sana kwenye mambo ya siasa, tofauti na kazi ambayo unaifanya, kazi ya Mungu. Wewe kwa upande wako unaweza ukaizungumziaje?
Yaani ndio nakwambia hii hapo ya kusema kwamba serikali na Mungu tofauti, ndio maana waizi wanatokea wengi. Kwa sababu shetani amewadanganya watu kwamba serikali ni taasisi ya shetani, alafu raia ndio taasisi ya Mungu. Hapana, serikali ndio taasisi ya Mungu. Watumishi wote wa Mungu walikuwa wanapambana na serikali tu, kuipa maagizo, kuipa maonyo, kwa sababu serikali ndio muhimili mkubwa wa Mungu. Kwa hiyo ukiniona mimi nimesimama katika Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi Mungu ameniambia kwamba hakitang'ooka madarakani kamwe, kwa sababu ni mpango wa Mungu thabiti. Na mimi Kuyajua haya sio kama binadamu wameniambia niyajue hayo. Ni Mungu mwenyewe alinipa maono na haya mambo, na hata nguo ninazovaa hizi ni Mungu mwenyewe amenipa maono kaniambia nivae. Hakuna kiongozi wowote wa chama aliongea na mimi. Kwanza hadi wenyewe wananishangaa. Kwa hiyo hata wenyewe hawajui kwamba Chama cha Mapinduzi ni mti wa uzima. Unajua hata ukisoma Zaburi ili ujue Chama cha Mapinduzi ni pumziko. Zaburi 23. Zaburi 23 nasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza. Katika malisho ya majani mabichi unilaza. Kwa hiyo CCM ni chakula, CCM ni pumziko. Watu hawajui. Ndio maana Biblia inasema katika malisho ya majani mabichi unilaza. Kwa hiyo watumishi wa serikali wajue wapo katika malisho ya majani mabichi, watende mema. Kwa hiyo sasa hawa watu wanaotenda tenda mabaya kutokana na watumishi wa Mungu wengi wanahubiri utajiri tu, hawakemei dhambi. Kwa hiyo mimi nataka wajue kabisa. Au kitu kingine, kwa sababu niona kwa rais amezindua zindua sana nyumba nyumba za wanajeshi, askari magereza, si polisi. Mimi ushauri wangu mkubwa, naomba Biblia inasema kwamba nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Naomba rais ajitahidi kuongeza wanawake jeshini, kuongeza wanawake kwenye sekta ya polisi, sekta ya magereza, kwa sababu wale waoane wenyewe kwa wenyewe. Magereza muoe mwanagereza mwenzie, yaani askari magereza wa kike waongezeke, waongezeke askari magereza wa kike, waongezeke askari magereza askari polisi wa kike, waongezeke wanajeshi wa kike, na tena hata wawazidi wanaume, ili kama mwanajeshi anaamua kuoa wanawake wawili inakuwa vizuri zaidi, wanakuwa wana enjoy. Kwa hiyo hilo ndio mimi tamko langu kubwa kwa mkuu wa nchi, kwa sababu hawa watu wa sasa hivi wanatengenezewa nyumba nzuri. Kwa hiyo wakiwa wanaishi tena maisha mazuri ya kupendeza, afu wanachapa kazi wote, nakwambia nchi hii itakuwa na ulinzi wa kutosha sana.
Na kawaida tu huwa tunakuona mara nyingi unakuwaga na msalaba mkubwa umeuvaa kama hivi na umeandikwa hapa kazi tu, na bendera ya taifa ya Tanzania huwa unakuona umeishika. Hivi vitu unakuwa navyo kwa maana gani? Na msalaba huu umeandikwa hapa kazi, tunaona wengine wanakuwa na picha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ina maana gani msalaba kuandika hapa kazi?
Huu msalaba kuandika hapa kazi, umesoma hapa kazi lakini hujasoma andiko hili hapa.
Hapa kazi.
Hapa kazi Mwanzo 3:17-19. Kwa hiyo hili andiko linathibitisha kwamba Mungu alimwambia Adamu kwamba utakula kwa jasho mpaka utakufa. Kwa hiyo Mungu atuizilia kwamba tufanye kazi mpaka kufa katika maisha yetu. Kwa hiyo sasa ninaposema hapa kazi, namaanisha kwamba hili tamko sio la binadamu, tamko la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ninaposema hapa kazi limeandikwa, ndio maana naambiwa asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo Biblia inataka ufanye kazi ndio upate riziki. Na riziki yenyewe Biblia inataka riziki ya kula. Hakuna sehemu Biblia imesema asiyefanya kazi asinunue gari au asijenge nyumba au asiyefanya kazi asiwe tajiri. Utajiri hujazungumziwa, imezungumziwa kula tu. Kwa hiyo naomba wafanyakazi wa serikali wajitahidi kupenda kula tu. Wasipende, kwa sababu kwanza sekta za polisi zimepewa mamlaka makubwa ya kutembea bure Tanzania nzima. Wanapanda gari lolote, lakini hata unashangaa mtu kiongozi wa serikali anaanza kutafuta kununua gari, si ya kazi gani? Kwa hiyo hivyo vitu mimi vinanichanganya sana. Wewe unakuta mbunge kapata ubunge, kapewa gari, tena anaweza kupewa hata V8 au Prado, lakini mwisho wa siku anaagizia magari mengine matano. Sasa pale si ufisadi sasa ule? Kwa sababu pale utatenda mabaya. Ili ukae na gari ya serikali, unawekewa mafuta ya serikali, una dereva analipiwa serikali, lakini anataka awe na klasi C aendeshe mwenyewe tena. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinafanya watu wanakuwa wanabadilika. Kwa sababu gari huwezi ukanunua gari, kitu cha shetani na siku moja huwezi ukarizika nacho. Huwezi ukanunua gari ukasema hii imetosha. Gari ukinunua hii utataka hii, utataka hii, utataka hii. Kwa hiyo utaendelea kutaka mambo makubwa na mabaya zaidi. Kwa hiyo mimi nawashauri viongozi wa serikali wajitahidi kwamba wamtumikie Mungu, wajitahidi kuweka maksimamu kwamba wana safari ya kwenda mbinguni tu. Wale chakula washibe, wazaane. Na ndio maana nasema hivi, rais ajitahidi kuwatafutia askari wanajeshi, aongeze wanawake humo. Ili bwana wanajeshi wajitahidi, wengine hata wanawake wanakipatana wanakaa hata wawili. Kwa hiyo hicho ndio mimi nalilia, ili kwamba nione, sitaki kuona askari magereza, askari wanajeshi wakiwa wanahangaika hangaika kutafuta tafuta machangu nini, watulie huko huko, wanawake wake wawili watatu, Kwa hiyo hili la msingi, na waoane wenyewe kwa wenyewe. Ukiona mwanajeshi anamuoa tena mama ntilie, wapi na wapi? Mwanajeshi tu anamuoa Sudani ya wapi na wapi? Mwanajeshi anatakiwa muoe mwanajeshi mwenzie, ili kwamba hata kama kamanda yuko kwenye sehemu, yuko sehemu analinda huko, mama hana shida, anajua yuko kazini. Yuko hata kama siku nyingine wanaweza wakapewa shift wote wawili wakawa wanalinda pamoja. Kwa hiyo hiyo ina mata. Kwa hiyo tuwatengenezee mambo matamu kama hayo. Kwa hiyo hayo ndo yangu sana.
Sasa mtumishi, mimi nataka kuna kitu kimoja tukimalizie. Tumeona watumishi wengi sana huwa wanapokuwa kwenye madhabahu, wanapofanya vitu vya kubariki huwa wana zile kusema labda waje wakanyage mafuta au wakanyage maji, lakini wewe umekuwa na vitu vya tofauti sana, hatukuoni ukifanya hivi vitu, na watu wanajiuliza vitu hivi Nabii Tito anavifanyia wapi, ama kanisa lake liko sehemu gani watu waende japokuwa wakahudhuria ibada zake. Unaweza ukatuambiaje hapa?
Mimi ni nabii, nabii kwanza ana kanisa. Mimi nabii kanisa nini? Mimi kanisa hata mimi tunavyoongea hapa tayari kanisa. Yani kanisa, ujue hii mambo ya kanisa makusanyiko kusanyiko, makusanyiko ya mambo wanayafanya. Ndio maana nakwambia hivi, mimi nimesimama sana katika kuonyesha watu kwa ufunuo upate kwamba serikali ni kila kitu. Kwa hiyo naamini kanisa kubwa kabisa, kwa sababu amri zote za serikali zinafanana na amri za Mungu. Kwa hiyo makanisa yale watu wanakanyaga mafuta nini, hayo ndio mambo yamewekwa mbele. Kwa sababu watu wamekaa, watu wanawaza utajiri tu na magonjwa. Hawazungumzii dhambi siku hizi. Na mimi sitaki hata kuwazungumzia huko, kwa sababu najua wale kama hata sio, labda inawezekana sio waendaji mbinguni. Kwa sababu sitaki kuwazungumzia. Ndio maana hata Yesu Kristo alimsaliti watumishi wa Mungu na waandishi kama nyinyi ndio mliomsaliti Yesu. Ujue waandishi wote sio wazuri, kuna wengine hatari. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi nasema kwamba mimi sitaki kuwaingilia sana watu, lakini kwa ushauri wangu watumishi wa Mungu tujitahidi kuhubiri watu waache dhambi. Hilo ndio la msingi, tuhubiri watu waache dhambi. Hata viongozi wa serikali wajue dhambi zinakemewa. Na watumishi wa Mungu msiogope kuitetea serikali kama inatenda mema, semeni. Semeni jamani, semeni. Kama nabii mbona nasema tu. Najua Mungu ndio kanileta duniani na Mungu atanilinda kwa kila jambo na Mungu ndio ananituma niseme vitu kama hivi. Kwa hiyo mimi sitaki kuwazungumzia sana watu, lakini nawaomba wapunguze hasa mafuta tu, yani mafuta tu. Wahubiri hata dhambi. Wahubiri hata dhambi jamani, acheni dhambi nini. Sasa watu wanapokea tupokea maji, pokea nini. Jitahidini sawa, wapokee maji, mafuta, lakini na dhambi waambie waache. Sio mtu anapaka mafuta aenda kujiuza. Sasa anakuwa mmefanya nini sasa? Mtu anamwaga mwaga mafuta ati na au maji kwenye ukuta wake anamwaga mwaga, alafu sasa akishakaa pale anasema sasa hapa kuna ulinzi, anafanya umbea. Kwa hiyo vitu kama hivyo sivyo vizuri. Kwa hiyo wajitahidi watumishi wa watu waache dhambi ili tupate kupiga safari ya kwenda mbinguni.
Mfuatiliaji wa PTVTANZANIA, ilikuwa ni interview fupi na mtumishi wa Mungu Nabii Tito. Hii ni PTVTANZANIA, fuatilia anytime. Asante.
PTVTANZANIA online.
Asante
kwa kuichagua PTVTANZANIA.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTVTANZANIA online.